Lakini tuna challenge kidogo ya ugaidi na cells nyingi, watu wengi tunawakamata wanatoka maeneo ya Tanga. Kwa hiyo kuna mambo nimetoa maelekezo wafuatilie kwa kina, na hasa kupata wafadhili ni wakina nani. Tukipata wafadhili tumekata mzizi wa fitina. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu Wanatanga, tusaidiane kutupeana taarifa, kwa sababu wengi tunawakamata, ukifuatilia unakuta wametokea maeneo ya Tanga. Kwa hiyo ukiona uhalifu watu wengi wanatoka mkoa mmoja, ujue kwamba jamii ile kwa njia moja au nyingine wanakuwa wanafahamu. Kwa hiyo waandishi wa habari, kwa mujibu wa swali lenu, ukaguzi, kujipanga vizuri kwa 2021, lakini kuwapongeza pia kwa kazi waliofanya nzuri wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo uhalifu kwa mkoa wa Tanga umepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kilichobakia sasa ni kupanga mpango mkakati kwa 2021. Moja ya jambo kubwa, makosa mengi ambayo yamejitokeza ni makosa ya kimtandao. Kwa hiyo lazima tupange mpango mkakati wa kushughulikia masuala ya kimtandao. Moja kubwa ni kwamba lazima vijana wetu tuwafundishe mambo ya kompyuta, mambo ya makosa ya kimtandao, kwa sababu huwezi kudili na makosa yale kama huna uzoefu wa kutosha, kama huna skill and knowledge kwenye swala la mtandao. Kwa hiyo mkakati wa kwanza ni huo, lakini pia tuna kitengo chetu cha intelijensia kinatakiwa kibaini makosa kabla hayajatokea. Kwa hiyo kuna mambo hayakajakaa vizuri, ni lazima tukipe uwezo, nyenzo za kuweza kufanya kazi zake vizuri. Lakini operation pia kuna mapungufu kidogo, kwa hiyo lazima tumeona kuna vitu lazima waangalie ili tuweze kufanya kazi yetu vizuri. Kwa hiyo kwa mujibu wa utendaji wa mwaka 2020 kwa mkoa wa Tanga wamekwenda vizuri sana, na nilikuwa nawapongeza na kusema kwamba waendelee zaidi, manake Watanzania wanategemea vyombo vyetu vya ulinzi kwa ajili ya usalama wao na mali zao.